Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, mti huu unauona mbele yako unaitwa mzahabu au ruru. Mti huu ni mzuri sana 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 sana. Sijajua watu wa pwani wanauitaje, lakini watu wa Tanga wengi wanauita mzahabu mti huu. Mti huu ni mzuri, unafanania sana na mkumbi, lakini si mkumbi. Kama unavyoona magome yake hapo jinsi ulivyo, mti huu bwana unameremeta sana. Sasa basi, mti huu unafanya kazi nyingi na una faida kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Kwanza ukipata mizizi yake kama unavyoona, kwa mtu mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo basi unatibu mti huu. Lakini pia kwa mtu mwenye moyo mpana, mti huu unatibu. Mtu mwenye dalili za kisukari basi mti huu unatibu. Mtu mwenye maradhi ya presha mti huu unatibu. Mti huu pia unatumika katika masuala ya mvuto. Lakini kama katika masuala ya kutibu tatizo labda hayo niliyotaja hapo awali, utachemsha mizizi yake. Hii mizizi utakatakata vipande ndiyo utakayoichemsha na utakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7 au 14. Kadri siku zitakavyokwenda basi hali yako itakuwa imebadilika sana. Lakini pia mti huu kama unavyouona hapa jinsi ulivyo hivi, basi ni mti mzuri katika dawa za mvuto. Ukihitaji kupendwa na watu basi saga mti huu katika jiwe zuri kabisa. Baada ya hapo unga ule utie katika mafuta mazuri ya kupaka, mfano mafuta ya olive oil, yani mafuta ya mzaituni, au mafuta ya mdarasini, mafuta ya iriki, mafuta yoyote mazuri, basi kwa hakika utapendwa sana na watu kadri siku utakavyokuwa napaka. Lakini pia mti huu kama unavyouona haya magome yake bwana ni fusho la kuvuta wateja kilingeni, na maana mti huu ukiukechakecha ama ukiuchepachepa na ukatumia katika kuchoma katika kilinge chako, biashara yako, basi ni wito mkubwa sana wa biashara. Mti huu ni bora na ni mzuri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Naam, ukienda kuuchuma mti huu basi utamtanguliza Mwenyezi Mungu na mti huu utaona maajabu yake. Ni pia kuna watu ambao wao wana mivuto ama wanataka kufanya kafara mbalimbali, basi mti huu ukiweka moto wako vizuri, mfano kafara za mapenzi na kadhalika, unaweza ukafanya kuni mti huu, ama unaweza ukakata kipande kidogo ukatia jikoni kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, basi kuharakisha kazi yako, haina utofauti na mharaka, basi hiyo kazi itakuwa bora zaidi na zaidi. Usisahau kutufollow Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia Babu Bidabida. Lakini pia vile vile njoo WhatsApp ujiunge katika grupu letu, grupu la shilingi 5,000 kiingilio, kila mwisho wa mwezi unalipia shilingi 2,000. Na tuna grupu kubwa la wakubwa, ada yake ni shilingi 400,000 kwa kozi ya miezi 3 au 4. Na pia tuna grupu la 1,500,000, kozi yake ni mwaka mzima, unasomea uganga na tiba mbalimbali. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, wasiliana na mimi kwa namba za simu 07654589 mwisho 10. Wabillahi taufik.